Unapoweka hela zako kwenye benki, unakuwa unawazia ni kama vile unachukua hela zako unazitia ndani ya kabati, unafunga. Wakati wote ambao unakuwa unazihitaji, unaweza ukaenda ukazichukua pale pale.
Sasa katika mwaka huu benki mbili zimeomba kubwa sana duniani. Benki ya kwanza ni SVB, ni Silicon Valley Bank, ambayo iliomba zaidi ya bilioni 2 na ikafikia hatua ikaweza kufungiwa. Na benki ya pili ni Credit Suisse. Credit Suisse ni benki kubwa sana katika nchi ya Switzerland ama Swiss, na sasa hivi iko kwenye mauzo. Sasa ikiwa ni benki yako ambayo iliomba, ungezikamataje katika siku hizi?
Ningeomba kila mtu achukue muda huyu afikirie hivi hela zako zote ambazo unatia ndani ya benki, kesho wakiamka asubuhi wanakwambia huwezi ukakuwa na access, huwezi ukachukua zile hela zako, huwezi ukaenda ukatoa hela zako leo, unaweza ukaishije?
Yes.
Leo tunataka tuambie ni kitu gani mnaweza mkafanya au ni kitu gani kinaweza kikatokea wakati benki inakuwa imefunga. Endelee kufuatilia video.
Sisi ni Team Think Big.
Ni timu ambayo ilikuja kwa pamoja ikasema itakuwa inafundisha mambo ya hela na kila kitu chochote kile ambacho unapaswa kujua katika maisha yako ya kila siku.
Usahau kuweza kusubscribe.
Yeah. Na hii video uichukue uitumie ndugu zako wote ambao unajua, rafiki zako kwenye grupe, kwa sababu video hii itakuja kuokoa maisha ya watu wengi.
Yes. Kwa sababu tunajifunza kuhusu pesa kwa undani, na nataka leo tuweze kuongelea kuhusu bank.
Yes. Benki, unapokuwa unawaza kitu benki, unakuwa unawaza kitu gani? Kuna njia tofauti ambao watu wanaweza kuweka hela ndani ya benki.
Yes.
Kuna njia ya kwanza, unaweza ukakuwa ukilipwa kutoka kazini moja kwa moja wanakulipa hela zako zinaingia ndani ya benki. Ukikuwa na business unaweza hela wateja wakikulipa zinaingia ndani ya benki.
Unaweza
Ukikuwa una hela za kashi unatia ndani ya benki.
una zakashi unaweka katika benki.
Ukikuwa na cheki unatia ndani ya benki.
Ukiwa unataka kuweka pesa kuhusu mtoto wako unaweka katika benki,
Yes, unaweka katika benki. Yaani unapokuwa unaangalia benki ni kitu ambacho kinasaidia watu wengi kutia hela ndani ya benki.
yaani kuziweka ili uweze kuhifadhi hizo pesa.
Yes, ili wakuchungie. Ni kama vile ukinipa hela ukiwa unaniamini, unasema nataka hizi hela zinichungie, wakati wote ule ambao utazihitaji zinipatie.
Yeah. Utanipatie.
Yaani utazirudisha.
Lakini inaweza kufikia kwamba hiyo benki inaomba.
Hicho watu wengi hawawazi.
Yeah.
Watu wanapotia hela zao ndani ya benki wanasahau kama benki inaweza ikaomba.
Kama mtu, yani benki kama it's a personal entity, yani kama mtu mwenyewe unaweza kaomba.
Yes. Acha sasa tuone ni benki inatumikisha hela zako kivipi.
Yeah. Kivipi?
Hela za mtu yote yule ambaye anatia ndani kwenye benki, wewe unalipwa huku umeleta kashi, vyovyote vile ukizipeleka benki.
Kwenye benki yake, yes.
Kama kwa mfano hapa Marekani, serikali inakuwa inapatia mamlaka benki kutumikisha zile hela za mteja 90%, 10% tu ndio inatumikisha.
Yes. Yeah. 10 tu ndio wanaweka katika benki.
Ni 10 tu.
10% tu. Yaani kama kama mimi nimeweka 10,000 vile.
Acha nikupe 10,000 vile. Inabaki 1,000.
Yaani 1,000 inabaki katika benki. Hiyo ni 9,000 inaenda wapi?
Ndio. Hiyo 9,000 inakuwa inaenda kwa watu ambao wanataka kukopa hela benki. Huyo jirani ambaye unaona anaishi hapo kwa hiyo nyumba nzuri, alikopesha hela kwenye benki.
Okay.
Ni zile hela ambazo ulitia ndani ya benki, yeye anatumikisha.
Hii nyumba tunaishi ndani ambayo si yetu.
Au ukilipa huyu mwenye alijenga hii nyumba, yeye alikopesha hela kwenye benki kama alichukua mkopo, kama hakupata hela za cash.
Yes.
Watu wengi wanakuwa
Hii apartment unaishi ndani, mtu alichukua deni akajenga hii apartment, akishajenga nitia ndani ya benki
na akatumikisha zile hela mimi nilitia ndani ya benki, nilikuwa nawazia benki na nichungia zile hela, kumbe nilizipa business
business. Kuna inarudisha na nini?
na interest. Ule mtu anapolipa ile analipa na faida.
Na faida. Yes.
Wewe unakuwa unawazia zile 10,000 zinakaa pale miaka na miaka, elfu ngapi zinakaa kule miaka na miaka, kumbe benki iki inachuuza hela zako wewe hujui.
Sasa kilichofikia hii benki ya SVB ni benki ya Silicon Valley ilichukua hizo pesa ambazo hii ma companies na watu binafsi, ikaenda ikainvest kwa kitu wanaita bond.
Na watu binafsi ya.
Bond ni nini bwana G?
Bond ni investment au uwekezaji ambao unatengenezwa na serikali. Serikali inakuwa na hiyo bonds, watu wanaweza wakawekeza hela kama vile Money market inakuwa ni ya government.
Wakati pesa lao, yes. Yeah.
Unachukua hela zako, nakwambia bwana, hizi hela utazitia hapa kwa miezi 6, tutakupa faida ya kiasi fulani, miaka 10, miaka 5, miaka 3, kutegemeana na muda.
Faida ya kitu ya kiasi fulani, yes.
Ndo ukitia muda mrefu unapata faida kubwa. Sasa hiyo benki ilichukua hizo hela ikauza hizo bonds.
Yes.
Wakati iliuza, wakati interest iko chini, kwa sasa hivi interest iko juu, na benki sasa ikakuja kukosa hela za kuwapa wateja kwa sababu walikuwa wanakuja kuchukua hela.
Iliuza hizo bonde iko chini. Okay. Imepanda. Haina kuchukua pesa zao.
Ehe, walikuja kuchukua hela.
Yes.
Sasa benki ikasema acha niuzishe zile bonds hata kama
Nauzisha kwa bei nafuu, yani kwa bei ya chini sasa, kwa sababu yeah.
yes, kwa bei ya chini, angalau nipate hela za kupatia wateja.
Ha, yes.
Kilichotokea wakaomba bilioni 2, bilioni 2
Wakahomba. Yani benki kahomba bilioni 2.
zote zikaenda. Sasa watu waliposikia hiyo habari ambao wanawekeza kwa hiyo benki, wote wakakimbia kwenye benki.
Yeah.
Line ilikuwa mbali, ilikuwa ndefu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Watu walikimbia kuchukua pesa katika hiyo benki.
Wenye waliweka ndani za hela zao.
Na wakishachukua hiyo, walipokimbia kuchukua hizo pesa, yani benki ibaki haina pesa tena. Kwa sababu ukikumbuka vizuri, unapoweka pesa kwa benki, mara nyingi unawazia siku fasi fulani zinawekea.
Yes, unakuwa na wazia ziko pale pale.
Lakini kesho nikarudia nataka kuchukua hizo pesa zangu nimeiweka ndani. Wanakwambia kama unachukua unataka pesa nyingi, naomba wanakwambia urudi kesho.
Uchukue nusu, kesho rudi.
Kwa sababu hawana hizo pesa.
Yeah.
Sasa watu wanakimbia sasa kwenda ni wengi.
Watu wakakimbia ni wengi, wanaenda kuchukua hizo benki. Benki ikakosa hela za kuwapatia kwa sababu benki hela zile hela imezikopesha watu ambao wana ya imeuza bonds, imeuzisha na imehomba, na watu wengine wanaenda kule wanakuwa wanachukua deni kwenye benki.
Aha. Imezikopesha na government kwa sababu imeuza bonds. Ah. Na watu wengine wana madeni za benki.
Naona wanachukua deni ya kuuza nyumba, hana kashi ya kulipa muda huo, anachukua deni ya kuanzisha business.
Okay. Uh-huh. Yes.
Au watu wanakuwa hawana hela za kwa kipindi hicho. Sasa hiyo benki ikatangaza, bwana, hatuna hela za kuwapatia. Serikali ndio ikasimama ikasema, stop hapo hapo,
Benki imefungua sasa.
nataka niingie hapa nijue kipi kinaendelea. Benki ikafungwa. Hiyo benki kwa sasa hivi imefungwa. Mtu ambaye ana hela, uwe 10,000, uwe na 10,000, uwe na dola 5, huwezi,
Uwe na milioni 5, uwe business ambayo watu wanahitaji mshahara, wanangoja mshahara, hawezi kulipwa.
hawezi wakalipa. Yeah. Hicho ni kitu sasa kilitokea hapo, kinakuja kutufungua macho na kujiuliza.
Sasa benki imeomba. Inaomba government irudishe hizo pesa.
Ndiyo,
Kisha hizo pesa ndio watu wapate pesa zao.
yes,
Katika kipindi hicho watu wataishije?
watu wataishije? Hicho ni kitu ambacho kila mtu ambapo anatusikiliza angepaswa kukaa na kufikiria. Kwenye unawekeza pesa hivi leo, wakifunga mlango, kesho unaweza ukalipa nini nyumba, unaweza ukauza vyakula nini?
Hivi ni vitu ambavyo mimi naona vinaweza kusaidia. Tuna video nyingi kuhusu 5, 30 and 20, yani asilimia 50, 30 na 20.
50%, 30 na 20.
Ni kusema nini? Kila hatua inaomba ikuwe na benki ya kwake.
Yes.
Hii itaweza kusaidia kama benki moja imeanguka, nyingine una zingine mbili ambazo ziko tayari hapo.
Unakuwa na benki nyingine.
Na ni vizuri sana nikisikia hivi tuweze kuwekeza katika benki kubwa kubwa.
Yes.
Tusiweke pesa zetu katika huu benki vidogo vidogo, kwa sababu ukiweka benki vidogo vidogo unafunga, inaweza kuwa hata huwezi kupata hizo pesa zako.
Yeah. Unapaswa kukaa na kufikiria, hata wewe mwenyewe unakuwa unajua ukikuwa umepanda sehemu moja tu aina moja ya vyakula, ikitokea shida ya kutovuna, njaa itakuua.
Njaa itakuua. Yeah.
Na benki ni hivyo hivyo. Unapokuwa unafanya kazi, ukikuwa na business, ukikuwa na hela kidogo unawekeza, unapaswa kuwa na benki hata mbili au tatu.
Benki account mbili ama tatu.
Na unapofungua benki, uangalie ni benki gani unafungua.
Yeah. Aha.
Isikuwe benki ambayo iko hapo kwa hicho kijiji ambacho naishi ndani au mji.
Iko hapo hapo tu. Ukienda fasi fulani hauwezi kupata hiyo benki.
Yes.
Yeah.
Kwa sababu katika benki ni rahisi sana kuomba, hata kakiomba hakuna ambaye atajua.
Hakuna kama atajua, yani Aha.
Watu wa hapo tu ndo watajua. Lakini tuseme kwa mfano kama hizo benki kubwa zote ambazo zimeomba, ambazo mmesikia hizo mbili, zisingekuwa kubwa sana, serikali haingekuwa
Na hiyo juhudi ya mbio mbio.
na hiyo juhudi ya kutaka ya mbio mbio hivyo.
Yeah.
Ingesema state au province fulani ikabidhi hilo tatizo, lakini kwa sababu wanajua ni hela nyingi watu walitia ndani ya benki, ndio maana nimesimama.
Iweze kukabiliana na hiyo tatizo. Ni hela nyingi sana.
Kama mimi binafsi nikienda kufungua benki na naangalia ile benki ambayo ni kubwa, naiona yes.
Yeah. Nikienda fasi fulani, nikienda mkoa fulani, nikienda state fulani, nitapata hiyo bank. Yeah.
Benki kama hizo hata ikiomba haitakuwa kama ni kale ka benki kadogo, na ni vigumu sana zile kuomba.
Unaona?
Ni vigumu sana, ni vigumu sana.
Wametangaza na kutangaza, watu walikuwa wanakimbia kuchukua benki hizo hela kwenye benki, lakini tungekuwa tule kidogo, wanatangaza wameshafunga milango.
Yes. Yeah. Wameshafunga mlango tayari.
Yeah.
Na kitu ambayo nataka msiogope, hatuseme msiweke pesa zenu kwa benki.
Hapana.
Ni vizuri tuweze kuweka pesa, hata sisi tunaweka pesa zetu kwa benki kwa sababu ninapowekeza pesa zangu kwa benki inatuma nazipatia huyu mtu mwingine ambaye anahitaji gari nyipya, huyu mtu ambaye anahitaji nyumba mpya, huyu mtu mwingine ambaye anahitaji ana shida ya business, huyu mwingine ana credit card anataka iweze kuswipe ipite.
Yes. Ana yes, nyumba. Kuanza business. Yes, yeah.
Ni vizuri tuweze kuweka pesa katika economy, lakini wekeza pesa yako katika vitu vingi, na kama inawezekana unaweza kufungua hata business ambayo najua sasa hivi vitu vikafikia, naweza kuchukua pesa zangu.
Hiyo ni yeah. Yes.
Ni vizuri sana, na ikiwa ni kitu ya mwisho, tafuta kitu ambacho unaweza kuwekeza pesa zako, kupatikana kitu fulani ambacho kinaweza kuna emergency kabisa, unaweza kuchukua pesa zako kirahisi.
Unaweza ukazishika vizuri haraka. Yeah, kwa hiyo ndugu zangu, mnapokuwa mnawaza kuhusu hela, mkuwe mnafunguka macho na muangalie mbali sana, ili mjue ni kitu gani mnaweza mkafanya na maamuzi.
Yeah. Pesa tunazitumikia na unachoka sana
Unachoka sana. Sasa unapoona kama unaweza ukazipoteza hivyo ovyo ovyo, unapaswa kuwa makini.
ovyo ovyo.
Katika hii video najua umejifunza mambo mengi, lakini kitu kingine ambacho nataka kuambia, kuna watu hapa watakuja kujifunza vitu vingine na kuleta vitu vingine vya kuchukua hizo hela wasizitie benki, wazipelekee wale wa scammers, wanakwambia niwekee hii hela, ukiingia katika hii business ni ya online, unafaidika baada ya miezi miwili, miezi mitatu hivi.
Wapatie wengine niwekee hiyo mambo yeah.
Mkweni makini na hao wizi, kwa sababu hata kama tunazungumza kuhusu benki, nisema hapo ingepaswa uwe kwenye akili za watu wanajua wanatia zile hela zinabakia pale, ila hata kama hazibaki pale, ukizitaka unazipata, unaweza zipata.
Unaweza pata kirahisi.
Yeah, ijapokuwa tu ikitokea shida kama hii ndo inakuwa
Yes. Yaani tunapatia strategy ya kusema uweke pesa katika benki tofauti ili ziweze kuwasaidia kama kuna shida fulani.
Yes. Na tulipoanza video uliuliza swali, je, hiyo benki ikiomba sasa hizo hela wenye waliwekeza zinaenda wapi?
Wale zenda wapi?
Hizo hela kwenye zinaenda, serikali tuseme hapa Marekani, kila mtu anapoweka hela ndani ya benki, benki inakuwa ana assurance insurance, yani na bima, anakuwa na bima ya zile hela ambazo wanakutilia, anakuwa na bima ya zile hela ambazo wanakutilia dola 250,000.
Yes. Bima, yes. 250,000. Yaani ukiwa na 250,000 katika benki moja, government inasema kwamba ina guarantee 100% pesa zako zitarudi.
Yes. Hizo pesa. Yes.
Sasa kama una milioni kama moja, unaweza kuweka katika benki tofauti, pesa yako hazitapotea.
Zinaenda hizo. Yes. Yeah.
Yeah.
Ndo hapo.
Hii ni mfano, ni mfano. Yeah.
Najua baadhi yenu au baadhi ya watu wengi hawana hizo hela zote, si ndio hivyo?
Nani? Yeah.
Ni hela nyingi sana.
Ni hela nyingi sana hizo.
Unapaswa kujua ni kipi kinaweza kikatokea wakati hela zako zina benki naomba inasababisha wafunge hela zako, watazikurudishia, usijali.
Inaomba, yeah.
Lakini unapaswa kujua katika hiyo process ya kukurudishia hizo hela utakuwa unaishije na utakuwa unatumia nini. Ndio maana tunakuwa tunaombea kuwa na emergency funds, hela ambazo unaweza ukatumia wakati kitu kingine kinatokea.
Emergency fund ni kitu ya maana sana. Kinatokea.
Na katika hiyo miezi ambayo wanakuwa wako wanafanya paperwork, karatasi wanajaza hivi, wanafanya vile, wanafanya vile, unakuwa na angalau na hela ya kutumikisha kwa kulipa vitu ambavyo unakuwa unahitaji.
Tunaomba pia tafadhali subscribe,